Lengo letu kubwa ni tunahusika na masuala ya hifadhi ya taifa chakula kwa lengo la kuikabili nchi yetu dhidi ya majanga ya mbalimbali ambayo yanaweza kujitokea. Hivyo basi, chakula hicho tunakitoa wapi au nafaka hiyo tunaitoa wapi? Nafaka hiyo tunaenda kuitoa katika mikoa ambayo ina uzalishaji mkubwa wa ziada. Hivyo basi, tunapokuwa tunafungua vituo katika mikoa hiyo, tunakuwa tunaenda kuchukua mahindi mbalimbali kutoka kwa wakulima hao. Na mahindi tunayokuwa tunaletewa yanakuwa yakiwa katika aina mbalimbali. Kuna ambayo tunaletewa yakiwa yameshaoza, kuna mengine tunaletewa yakiwa yameshabadilika rangi, na kuna mengine yanakuja yakiwa yamechanganywa na baadhi ya nafaka nyingine ya mahindi yanakuwa yameshaliwa na wadudu. Hivyo basi, tunapoenda kuchukua sample kwa mkulima yule, tunatumia kifaa ambacho kinaitwa sample sphere au bambo. Tunaenda kuchukua sample kulingana na nafaka ambayo mkulima amekuja nayo kwa lengo la kwenda kuipeleka maabara kukifanyia analysis ya vipimo ili tuweze kupata nafaka iliyokuwa bora kulingana na vigezo kama tunavyoviona hapo ambavyo wakala wametuwekea. Hivyo basi, tunapochukua sample ile ya mkulima, tunaingia nao maabara kwa kuweza kuifanyia analysis, na kigezo cha kwanza kabisa ambacho tunakizingatia ni kigezo cha unyevu, na unyevu huo hautakiwi kuzidi kwa asilimia 13.5 kama tunavyoonyeshwa hapo, ili tuweze kuyahifadhi kulingana na majukumu yetu. Hivyo basi, tutakuwa na kifaa hichi hapa ambacho tunakiona ambao ni moisture meter. Hii moisture meter ndiyo ambayo inatutumia sisi kuweza kuangalia kiwango gani cha ubora, cha unyevu wa yale mahindi yaliyokuja kutoka kwa mkulima yule. Hivyo basi tutakiwasha hichi kifaa, then tutaangalia ni asilimia ngapi ya unyevu wa mazao ambayo tumeyachukua ya mahindi. Hivyo tutaangalia nafaka yetu ile ili iweze kutuhakikishia kwamba ni unyevu wa kiasi gani, ili kwa lengo la kuweza kuyahifadhi. Hivyo basi kwa kutumia kifaa hiki ndicho kitakachotupa majibu kwa kujua kwamba nafaka ya mkulima ina unyevu wa asilimia ngapi. Okay, kwa hapa tumeona kabisa kwamba nafaka ya mkulima ule ina asilimia unyevu asilimia 10.4. Ina maana nafaka hiyo ambayo tumeletwa na kuweza kuipokea iko tayari kwa ajili ya kuhifadhiwa. Pia basi kupitia vigezo vyetu kama unavyoviona hapo, kuna kigezo kingine ambacho tunaweza tukakiangalia hapo, kigezo cha punje zilizoliwa na wadudu, yani punje mbovu zenye ugonjwa, yani kigezo namba 3. Unaona, punje mbovu zenye ugonjwa. Sasa basi katika kuziangalia hizo kigezo namba 5, tutachukua kwamba ile sample yetu yenye gramu 250 ambayo ndio tupo nayo maabara tunaifanyia analysis. Tutachukua punje zenye kama tulivyoonyesha pale, punje mbovu zenye ugonjwa kwenye kigezo namba 5, tutaanza kuiangalia hapa katika hii gramu yetu 250, then tutaanza kuipima katika portable balance yetu. Tutakapokuwa tunaipima itatuletea gram 0.5. Sasa basi, ili tuweze kujua kwamba ni asilimia ngapi ya punje mbovu zenye ugonjwa, tutachukua kwamba kulingana na mzani wetu umetuonyesha hapa 0.5, tutachukua ile 0.5 tutaizidisha 0.5, tutaigawanya kwa asilimia 250 ya robo yetu ile ambayo tuliokuwa, then tutaizidisha kwa asilimia 100, itatuletea hapa kuna gramu wa kiwango cha asilimia 0.2. Sasa basi katika ile 0.2 tulioipata tutajua kabisa kwamba vigezo vyetu viko sawa na hii nafaka yetu kulingana na gramu 250 tayari ipo sahihi kwa kuweza kufanyaje, kwa kuweza kuhifadhiwa. Hivyo basi kwa kadri tunavyozidi kwenda tutaona kwamba nafaka yetu tayari imeshakuwa iko sawa na iko sahihi na inatakiwa kwenda kuhifadhiwa kwenye maghala yetu. Sasa basi katika kupitia mchakato wote wa kuangalia viwango vya ubora, then tumechukua yale mahindi tumeyapitisha kwenye analysis, tukaja kupata kwamba mazao yetu yako sahihi. Sasa hapa na kuweza kuyachukua kwa ajili ya kwenda kuhifadhi kwenye maghala yetu. Hivyo tunapokuwa katika maghala yetu tunashauriwa kwamba ili uweze kuhifadhi nafaka yako isiweze kuharibiwa, cha kwanza kabisa tunazingatia masuala ya usafi. Tunahakikisha kwamba ghala lako au store yako yote inatakiwa iwe na usafi. Pia vile vile tunazingatia kwamba hii store yako au ghala lako tunatakiwa tunavyoanza kupanga pallets moja pale ile ambayo inabeba nafaka, tunashauriwa kwamba tuweze kuacha mita 1, kwamba kutoka steki moja mpaka steki nyingine tunashauriwa ule uwazi wa katikati tuweze kuacha mita 2. Hii inasaidia kwamba hata zile forklift za viwandani au movement zozote ambazo zinaweza zikafanyika. Pia vile vile kutoka ukutani mpaka tunapoanza steki ya kwanza tunashauriwa tuweze kuacha mita 1. Hii inatusaidia kwamba kwa ajili sisi tuweze kupita ili kuangalia movement ya zile magunia yako uliyokuwa umeyapanga yapo katika hali gani, otherwise labda yana tandabui au yana wadudu. Na pia vile vile hii nafasi inatusaidia kwa ajili ya kuweza kufanya usafi katika maeneo ya kwenye store. Pia vile vile tunashauriwa store yako au ghala lako liwe na nafasi ya ventilation juu ambayo inatakiwa isiwe ukubwa wa mita 1.5.
Hii mita 1.5 ya ventilation inatusaidia kwamba endapo jua litakuwa ni kali sana mchana, linapiga jua hapa, itatusaidia kwamba ile hewa inayoingia hapa inaenda kupoza ile nafaka yako isiweze kuharibika. Hatushauri kwamba uweze kupanga nafaka yako ukutani kwa sababu ukuta una asili ya ubaridi. Ukishapata ule ubaridi na magunia yanaanza kutengeneza moisture na vile vile kureduce au kupunguza ubora wa nafaka yako. Ukishamaliza hatua hii sasa, kipi kinatakiwa kufanyika? Wakati umepanga zile paleti zako, tunashauriwa kutumia kiatilifu kimojawapo kwa ajili ya swala la mchwa. Hiki ni kiatilifu kizuri sana ambacho kinaitwa permethrin methyl ambacho kinatumika kwa ajili ya kufanya spraying ndani ya ghala kabla hata ya kupanga hii nafaka yako kwa lengo la kucontrol nafaka yako dhidi ya visumbufu aina ya mchwa ambao utanyunyizia kwenye pallets zile, then utanyunyizia kwenye kuta za ghala pamoja na chini mazingira yote ya ghala. Then utakapomaliza sasa ndio utaruhusiwa sasa kupanga hii nafaka yako. Unapopita katika ghala lako ukaanza kusikia visumbufu wameshaanza kubungua nafaka yako, tunashauriwa kwamba tufanye fumigation. Fumigation hiyo tunaifanya vipi? Cha kwanza kabisa kitu cha kuzingatia, lazima uwe na vifaa vya fumigation. Vifaa vyenyewe ndio kama unavyoona hapa, kuna hii turubai hapa ambayo inaitwa fumigation sheet. Then kuna hii hapa, kuna sand snake, alafu then kuna sahani. Then sasa unapotakiwa kufanya fumigation yako, unakuwa na hizi turubai ambazo unafunika ile rusu yako yote kabisa, inakuwa haionekani, yani ni kama vile zoezi la kujifukiza, unaifukiza rusu yako yote na turubai unaifunika. Then ukishamaliza unakuwa na mchanga huu hapa ambao unaitwa sand snake. Kama una huu mchanga hapa kwenye store yako, unaweza ukatumia hata zile mbao za 2x4 au 2x2. Then ukishafunika hii turubai yako, hakikisha kwamba unaacha mita 1 ya turubai ili sand snake iweze kushikamana na turubai. Lakini vile unavyokuwa unaweka sand snake, hakikisha kwamba zisikae kwa kunyooka hivi, zinatakiwa zipishane, kwa sababu viuatilifu tunavyotumia humu kwenye fumigation ni viuatilifu aina ya aluminium phosphide. Kiuatilifu hiki ni aina ya vidonge ambapo kwa kila tani moja tunatumia vidonge 7. Sasa ukitaka kufanya fumigation, utaangalia ile rusu yako au nafaka yako kwenye ghala ni ina ukubwa wa tani ngapi, then utapiga mahesabu kwamba tani moja inaenda sawa sawa na vidonge 7, lakini hii chupa ina aina ya vidonge viko 333 ambapo unaweza ukatibu tani 48 kwa muda. Hivyo basi utachukua vidonge vyako utafungua, then ukishapata mahesabu ya tani utavitumia hizi hapa plate ambazo ni sahani, utatia vidonge vyako humu, then baada ya kufunika ile turubai yako utaifungua, alafu utaenda utavitumbukiza chini ya pallets kama hivi. Baada ya kumaliza zoezi hili utakaa baada ya siku 7. Ikishafika ile siku ya 7 hauji kwanza kufunua, kwa sababu tunakumbuka treatment tulioifanya ni ya kwenye mzigo tu, yani kwenye ile rusu yako. Lakini kwenye ghala huku pembeni kwenye mita 1 zile ambazo tuliziacha kwenye mita 2 tunakuwa bado hatujafanya treatment. Hivyo basi tutashauriwa sasa tuje na mashine kama hii ya pampu ambayo inaitwa spraying machine. Tutakuwa na kiatilifu hiki hapa ambacho kinaitwa Dichlorvos au Nuvan. Tutachukua Dichlorvos pamoja na mashine hii hapa ambayo tutachanganya na maji, then tutaingia kwenye ghala letu. Lakini tunavyoingia kwenye ghala letu tunahakikisha tuna vifaa kinga ambavyo tunajikinga sisi wenyewe. Tutakuwa tuna gun boots kama unavyoziona, tutakuwa na coat, tutakuwa na kofia, then tutakuwa na gloves kwa ajili ya kuingia kwenye ghala kwa ajili ya kufanya spraying. Hii spraying itatusaidia sisi kufanya unyunyiziaji katika hizi mita ambazo tumeziacha, kwa sababu kuna wale wadudu ambao wanaruka kama vipepeo. Hii sasa tunafanya baada ya kufanya fumigation, lakini hatujafunua bado. Then tukishafanya hili zoezi tunamaliza, tutarudisha, alafu kesho yake sasa ndio tutakuja kufanya aeration, yani kwamba tutafunua hizi turubai. Tukishafunua tunahakikisha na milango ya ghala yote tumeifungua. Tukishaifungua baada ya masaa 6 tutatoa viuatilifu vyetu, ina maana tutakuta vile vidonge vimeshabadilika vimekuwa unga. Then tutachukua unga kwa ajili ya kwenda kudispose, yani kwenda kuuteketeza, ambapo tutachukua sabuni ya kipande pamoja na ndoo ya maji, tutatengeneza povu. Then tukishatengeneza povu, ule unga tunakuwa tunaumwagia taratibu taratibu kwenye ile ndoo yenye maji ya sabuni ya unga ambayo ina povu kubwa sana. Tutakapomaliza kudispose kile kiatilifu chetu, tutaenda kuchimba shimo kubwa, alafu na matokeo yake tutaenda kumwaga. Hapo sasa tunakuwa tumemaliza masuala yote kuanzia kudhibiti visumbufu ambao wapo kwenye maghala yetu. Pia tuna uhifadhi wa majumbani. Huu ni uhifadhi mdogo sana wa kutumia silo ndogo ambayo inatakiwa kuhifadhi mazao mbalimbali kama nafaka ya mchele, mpunga, mtama au nafaka yoyote ile ambayo unaweza ukaweka katika hichi kienge kidogo cha majumbani. Hichi kienge sifa zake kwamba unafungua hapa juu. Ukishafungua hapa juu utaweka nafaka yako hapa juu. Then wakati umeweka nafaka yako juu, kumbuka kwamba kuna hewa ambayo imeingia, then vile vile kuna hata mdudu pia naye anakuwa ameingia. Hivyo basi Tutawasha huu mshumaa ili kwa lengo la kumuondoa huyu mdudu humu ndani na kuondoa hii hewa ambayo imeingia humu ndani, ambayo ile hewa itamsaidia mdudu yule aweze kusurvive. Hivyo tutakapokuwa tumewasha huu mshumaa, tutafunikia katika hichi kienge chetu. Baada ya kufunika kwenye hichi kienge chetu, sasa ina maana yule mdudu ambaye yupo humu ndani hataweza kusurvive kulingana na ile joto ambalo anakuwa analipata, kwa sababu ule mshumaa unawaka kulingana na ile oxygen ambayo inafanyaje, ipo humu ndani. Ina maana oxygen itakavyoisha itazalisha hewa carbon dioxide. Ina maana kama kuna kisumbufu yoyote ambayo yupo humu ndani hataweza kusurvive na matokeo yake atakufa. Na hifadhi ya namna hii ya kienge ni nzuri sana na uwezo kutumia viuatilifu, kwa kuwa hii hifadhi ina uwezo wa kuweka mazao yako hata mwaka mzima. Pia vile vile kama unahitaji kutoa labda nafaka yako, kuna hii outlet hole hapa chini. Utafungua hapa chini, then utakinga nafaka yako ambayo ipo, then ukishamaliza utafunga. Lakini tukumbuke kwamba wakati tunafungua kuna hewa nayo pia ilifanyaje, iliingia. Kwa hiyo itatushauri turudi tena hapa juu, tunawasha ule mshumaa wetu. Tukishawasha mshumaa wetu sasa ndio tunaanza kutoa ile hewa ambayo ilifanyaje, ile iliyoingia itanyonywa na ule mshumaa. Ina maana hata kama kuna kisumbufu humu ndani hataweza kusurvive.
Nimekuja kuonyesha teknolojia mpya ya uhifadhi wa nafaka kwa kutumia vienge vya kisasa. Teknolojia hii inatuwezesha kuhifadhi nafaka ambayo imesafishwa na kukaushwa vizuri ili nafaka hiyo iweze kuhifadhiwa kwa muda mrefu. Teknolojia hii inaenda kuongeza uwezo wa kuhifadhi wa wakala kutoka tani 250,000 ambazo zilikuwa zinahifadhiwa hadi kufikia 501,000. Huu mradi uliletwa kwa dhumuni la kuongeza uwezo wa kuhifadhi wa wakala. Na katika teknolojia hii kuna sehemu kuu nne ambazo ni muhimu. Sehemu ya kwanza ni ya kupokelea nafaka ambayo inahusisha mzani, intake hopper na hii sehemu ya kusafishia ambapo pana cleaner. Sehemu ya pili ni sehemu ya kukaushia nafaka ambayo ni hii, na sehemu ya tatu ni sehemu ya kuhifadhia nafaka ambapo ni hivi vienge vikubwa, na sehemu ya nne ni sehemu ya kutolea nafaka endapo tunataka kwenda kutumia kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo nafaka tunazohifadhi sisi kama wakala tunanunua kwa wakulima na wafanyabiashara wanaopatikana hapa nchini. Nafaka zitatakiwa kuletwa kwa mtindo wa kichele au kwa mtindo wa magunia ambao wakulima wengi wamezoea. Kwa hiyo nafaka zitapimwa katika mzani huu mkubwa na sample itachukuliwa na wataalamu wa ubora na kuifanyia examination katika eneo hili. Yale majibu ambayo yatatolewa na hao wataalamu wa ubora yatachukuliwa na kuletwa kwa operator kwenye control room ambaye atakuwa anapatikana hapa kwenye control room. Kwa hiyo kama nafaka itakuwa ina uchafu, kama nafaka itakuwa ina unyevu mkubwa, itatakiwa isafishwe na kukaushwa kabla ya kuletwa kwenye hivi vienge. Kwa hiyo nafaka itashushwa katika eneo hili, na kama nilivyosema, kama hiyo nafaka itakuwa na unyevu mkubwa, itasafirishwa na mitambo maalum ambayo kitaalamu inaitwa chain conveyor, na baadaye itachukuliwa na bucket elevator na kuletwa katika eneo hili la kusafishia. Katika eneo hili la kusafishia kuna feni ambayo inatumika kutenganisha nafaka na uchafu ule mwepesi kama pumba na vumbi, na pia kuna chekecha ambayo inatumika kutenganisha uchafu mzito na nafaka ambayo ni safi. Na uchafu mzito namaanisha vitu kama magunzi na mawe yatatenganishwa kwa kutumia chekecha. Na baada ya kusafishwa nafaka ile ambayo ni safi sasa italetwa kwa ajili ya kukaushwa ili tuupate ule unyevu ambao unafaa kwa kuhifadhi. Katika eneo hili la kukausha kuna bana ambayo inazalisha joto ambalo ile joto linakuja kukausha nafaka ambazo zinakuwa zinaingia hapa, na zile nafaka ambazo zimekaushwa sasa zinapita kwenye huu mzani ili tujue ni kiasi gani sasa tunakuja kuhifadhi huku. Kwa hiyo nafaka baada ya kukaushwa zitapita kwenye mzani, na huu mzani ndio utakaotupatia majibu ya nafaka kiasi gani tumehifadhi kwenye hivi vienge vyetu. Na endapo baadaye sasa tunataka kutoa nafaka kwa ajili ya kwenda kutumia, tutatoa kwa njia ya kichele kama gari hii inavyoonyesha hapa, au kwa njia ya kujaza kwenye magunia na kushona kupitia jengo hili. Katika hili jengo kuna mashine ambazo zinaweza kushona standard weight, yani kama ni kilo 50 au kilo 100. Kwa hiyo tunategemea huu mradi ukikamilika, fursa za uwekezaji katika sekta ya kilimo zinaenda kuongezeka, kwa sababu mradi huu Unaenda kumnufaisha hata mwananchi wa kawaida ambaye ni mkulima mdogo, kwa sababu tunategemea kwa vile tumeongeza uwezo wa kuhifadhi, hata uwezo wetu wa kwenda kununua nafaka kwa wakulima utaongezeka.
Katika maonesho tumekuwa tukionyesha hatua mbalimbali ambazo zinawezesha wadau wetu kufikia vigezo vya ubora. Lakini kwa nini tunaonyesha namna ambavyo wakala unatekeleza majukumu yake, namna ambavyo NFRA inatekeleza kwa ufanisi kabisa majukumu yake ya kuhifadhi nafaka ili kuhakikisha usalama wa chakula katika nchi. Sasa uhifadhi ambao unatumika na wakala unaweza kuihakikishia nchi kuwa na akiba ya kutosha kwa kipindi kirefu. Tunaweza kuhifadhi muda mrefu akiba ambayo inakuwa kwenye ubora ule ambao unatakiwa. Sasa hili linawezesha wakala basi kuweza kutoa nafaka kwa wananchi ambazo zina ubora wa hali ya juu. Pia tunapouza kwa wadau wetu mbalimbali wanapata nafaka ambazo zina ubora wa hali ya juu. Na ndio maana basi wakala, yani NFRA, imekuwa ikitoa nafaka ambazo zinahitajika kwa kiasi kikubwa na wadau wetu. Wengi wanataka ule ubora ambao unakuwa umefikiwa. Hali hii ya uhifadhi ambao unazingatia vigezo vile ambavyo vinahitajika inawezesha wakala kuweza kuwa na ushindani mkubwa, kuweza kutoa ushindani katika masoko mbalimbali ya nafaka Tanzania na nchi jirani vile vile, kwa sababu kila mtu anataka nafaka zilizohifadhiwa na NFRA. Hivyo basi tunawasihi wadau wakati wote wanaposikia na NFRA inauza nafaka waweze kuja kupata kununua nafaka zile zenye ubora, na wananchi ambao wanahudumiwa kwa kupewa nafaka ambazo zimetoka NFRA wawe na uhakika wa usalama wa chakula, kwamba nafaka zinazotolewa zinazingatia afya ya mlaji na zinakuwa na ubora wa hali ya juu ambao hauna mashaka kabisa. Tunafanya kazi pia kwa karibu na wadau wetu kama TBS kila tunapotoa nafaka ili kuhakikisha basi nafaka zetu zinakidhi vile vigezo kama ambavyo tumevizungumzia. Katika kutekeleza majukumu haya kwa ufanisi, tunaiwezesha nchi sasa kuwa na usalama wa chakula, na hivyo tuweze kuwahakikishia Watanzania na wadau wetu kwamba kwa sasa NFRA inazo nafaka za kutosha na zimehifadhiwa tayari kwa ajili ya matumizi yoyote ya dharura yanayoweza kujitokeza katika nchi. Tunaweza kumudu mahitaji ya dharura, na sisi tunafanya kazi na tunaishukuru serikali kwa kutuwezesha sasa kuwa na akiba ya kutosha ya chakula kuweza kuhudumia nchi. Tumeona namna ambavyo kwa sasa serikali imetuwezesha. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo inatekeleza mradi wa kuweza kuongeza uwezo wa kuhifadhi nafaka ambao NFRA ndio mtekelezaji wa mradi huo. Tutaongeza uwezo wa kuhifadhi kutoka tani 151,000 mpaka kufikia tani 501,000 kwa sasa. Sasa mradi ule una manufaa mengi kama tulivyosikia hapo awali. Tunawakaribisha wadau kuweza kupata huduma katika maeneo yote yale yaliyotajwa kuwa na mradi huu. Tutakuwa tunatoa huduma za kusafisha nafaka, tutakuwa tunatoa huduma za kukausha nafaka na pia hata kuweza kufungasha, yani packaging. Mashine hizi zile zina uwezo wa kufungasha katika mifuko ya ukubwa mbalimbali, ujazo mbalimbali. Kwa hiyo wadau wetu ambao wana mahitaji haya ya kusafisha, kukausha na hata kufungasha tunakaribishwa sana. Na pia tutakuwa tuna laboratory pale ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kupata vipimo mbalimbali. Kwa kushirikiana na wenzetu TBS tutaona namna ya kufanya utaratibu wa kuweza kutoa huduma hizo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wote wa nafaka katika maonesho na banda la NFRA.